Wewe unapita. Sasa kinachomkwamisha Yanga kwenye hizo pointi zake 8 unazosemea kila msimu ndio hicho, kushindwa kucheza na wakubwa. Yaani kwenye huo ndio mfupa wake mgumu sana ni
Kwa hiyo unamaanisha kwamba Yanga hajui kutumia home advantage?
Home advantage anaitumia, lakini anapokutana na mkubwa wa kundi kwake ndio kinapo
Si ndio hiyo sasa home advantage? Hasa huyo mkubwa pesa anakuja nyumbani, si ndio?
Ndakwambiaje, kwa wengine wadogo wadogo anawaweza, lakini anapokutana na mkubwa wa kundi, yani kwamba hii misimu yote umeona Yanga ambayo kwangu mimi na imani kwamba angeweza kuchukua pointi 3 zote za nyumbani pamoja na kwa wakubwa, kwake ingekuwa na advantage kubwa sana. Huenda katika misimu yote unasema amekuwa na alama 8, ungekuta yote kaweza kuendelea hatua mbele. Kwa mfano kama msimu huu sikamaliza na alama 8, mwenzie ana alama 9. Je, kama naye angeshinda mechi zake za nyumbani zote 3, ina maana alama 9, ungeenda tena kuangalia mambo mengine tena, sio mambo ya alama.
Yes, 9.
Kwa kwangu mimi kinachomkwamisha Yanga ni kushindwa kuzichukua zile pointi 3 anapokutana na mkubwa au wanasema magiant wa kundi anapokutana nayo, kwake inakuwa ni mfupa mgumu na hajajua namna ya kucheza nao. Siku akijua namna ya kucheza nao wakubwa na akawa na uhakika kuchukua pointi 3 kwa mkubwa wa kundi, basi hiyo Yanga utaiona tena ikirudi kama ya zamani ya kwenda robo finali.
Kwa hiyo Yanga hajui kucheza na timu kubwa.
Kwangu mimi naweza kusema yes.
Kwa nini?
Hajui kwa sababu hakuna timu kubwa kucheza nayo. Misimu hii, msimu ule Al Ahly kamkanda nyumbani kwake, kaja hapa kachukua sare. Msimu huu pia vile vile kamkanda kaja kachukua sare. Sasa kama huyu Al Ahly anakufanya hivyo, ana uhakika wa pointi 4 kwako wewe, hiyo inakuwa ngumu sana. Kwa Simba, wewe angalie Simba, hata kama ikiwa mbovu kipindi kile kwenye ligi, lakini ikienda ndani inakutana na Al Ahly anakaziwa hapa. Wakina Jose Luis Miquissone hapa alimfanya Al Ahly kaacha pointi 3. Wamekuja wakubwa kibao wameacha pointi 3 hapa. Kina Wydad walikuja hapa, wakina Somba Onana akapiga goli zake 2 safi akaacha alama 3. Kwa hiyo ni namna ambavyo unaweza kuzicheza na timu kubwa. Yaani ukijua tu kucheza na timu kubwa basi.